Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Ndugu wajasiriamali, maonyesho haya niliyofungua hapo muda mchache uliopita yametokana na maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani ambayo hufanyika kila ifikapo tarehe 8 Machi ya kila mwaka, ambapo ujumbe wa mwaka huu zingatia usawa wa kijinsia ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa maisha endelevu Zanzibar. Ujumbe huu unatoa taswira na tafsiri kwa wanawake na wanaume kwa pamoja washiriki kamilifu katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu wajasiriamali, nimearifiwa kuwa maonyesho haya yanashirikisha jumla ya wajasiriamali 50 wanawake wanajishughulisha katika fani mbalimbali zikiwemo fani za ushonaji, ufumaji wa nguo, utengenezaji wa vipodozi, usarifu wa mwani na mazao mengine mbalimbali ya bahari, utengenezaji wa sabuni, usindikaji wa mazao ya kilimo na biashara ndogo ndogo. Ndugu wajasiriamali, shughuli za ujasiriamali katika karne tulionayo imechukua sehemu kubwa katika maendeleo ya watu, ambapo idadi kubwa ya jamii mijini na vijijini maisha yao na kipato chao kinapatikana na kukua kutokana na ujasiriamali. Aidha, watu wengi ambao wameinuka kibiashara na kimaisha wametokana na ujasiriamali, ingawa kama ilivyo kawaida wamepitia machungu mengi. Hivyo ujasiriamali kama ilivyo neno lenyewe, ni lazima mtu awe jasiri, awe jasiri kweli kweli, awe jasiri wa kutosha, awe jasiri wa kutosha katika mambo yake, hasa kutokana na misukosuko mikubwa inayotokana na maumbile ya kazi zenyewe. Ndugu ujasiriamali, ujasiriamali ni sekta inayozalisha ajira kwa kiwango cha juu kabisa kila mwaka, na ni sekta inayosaidia na kuchangia vijana na wananchi mbalimbali kupata ujuzi na uzoefu wa kazi. Kwa namna nyingine, ujasiriamali unasaidia kuweka amani ya nchi kwa vile ni sekta ya wengi na ni kituzo cha dhiki na umaskini. Wajasiriamali wengi hutumia kipato chao kwa kuwapatia watoto wao elimu, afya na mambo ya kijamii kama vile shughuli za kidini. Ndugu wajasiriamali, serikali imeanzisha vituo mbalimbali kwa ajili ya kukuza ujasiriamali kwa wananchi wakiwemo wanawake. Vituo hivyo ni kituo cha kukuza na kukuza ujasiriamali Incubation Center, kituo cha wanawake cha kutengeneza vifaa vya umeme wa jua Barefoot College, pamoja na kuanzisha vituo vya huduma ya biashara kwa wajasiriamali katika ngazi za wilaya ambavyo vipo katika wilaya Kaskazini A, Kaskazini B na wilaya Kati Unguja, na kwa Pemba ni Mkoani, Chake Chake na Wete. Jumla ya mashine 35 za kisasa zimewekwa katika kituo cha incubation, zikiwa mashine za bakery, mashine za sabuni, mwani, asali, mtindi pamoja na mashine za kukatia mbatata ili kuwapatia vijana mafunzo ili waweze kujiajiri. Wajasiriamali waliosajili na kuanzisha makampuni yao madogo madogo kupitia kituo wanaendelea kupatiwa mafunzo ya kuandika miradi mbalimbali ambayo itawasaidia kuendeleza shughuli zao. Serikali kupitia SMIDA na mfuko wa uwezeshaji wananchi kiuchumi imewezesha wananchi na wajasiriamali kupata mitaji yao na kuanzisha biashara au miradi midogo midogo itawezesha kujitegemea katika maisha yao. Hivyo ni vyema wananchi kutumia fursa hii ili kuendeleza shughuli zao za ujasiriamali. Ndugu wajasiriamali, sote tunafahamu kuwa ujasiriamali ni injini katika kukuza uchumi wa familia na nchi kwa ujumla. Hivyo basi, ili kuweza kuwa wajasiriamali wazuri, tabia zifuatazo ni muhimu kuzitambua na kuwa nazo kama mjasiriamali. Kwanza kabisa, mjasiriamali anatakiwa awe mvumilivu, awe mbunifu, awe na uwezo wa kuhimili misukosuko na hatari kutokana na ujasiriamali, kujipa moyo, asivunjike moyo kabisa kabisa, kila mara awe positive, asije akawa negative. Kujipa moyo, na hata ikiwa hali ni ngumu vipi, basi bado uwe na tamaa kwamba iko siku utainuka, utakuwa mtu. Kufahamu maumbile ya kibiashara na hatari zake kwa upeo ni muhimu sana. Ukiwa mbunifu na mfumbuzi, wana muono na akili inayoweza kuona mbali, kujiamini na kujiongeza na kuwawezesha wengine, kuona biashara au shughuli zenye kuendelea si mpango wa siku moja. Biashara au shughuli zenye kuendelea si mpango wa siku moja.
Uwezo wa kupata faida sio kwa siku moja, kuwa na kiu ya kukabiliana na ushindani. Vile vile mjasiriamali ni mtu mwenye kujifunza kwa washirika wengine pamoja na kupata taarifa zinazohitajika, ikiwemo taarifa za masoko, fursa mbalimbali na taratibu za kisheria na za kijamii. Ndugu jasiriamali, shughuli za wanadamu ni miongoni mwa matendo yanayopelekea kutokea kwa mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa yakiathiri shughuli mbalimbali za jasiriamali, wakiwemo wanawake, kama mmomonyoko wa udongo, ongezeko la kina la maji baharini, kuongezeka kwa kiwango cha joto, ukame, mafuriko, dhoruba za msimu wa baridi, mvua zisizotabirika, vimbunga na mioto ya mituni, jambo ambalo linapelekea kuzorota kwa shughuli za uzalishaji wa bidhaa kama bidhaa za kilimo na mazao baharini. Ndugu jasiriamali, namna ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ni pamoja na kupunguza uzalishaji wa gesi chafu, kuhifadhi na kuboresha maeneo ya kiasili kwenye ardhi na maji, kuongeza kupanda miti na mimea katika ukanda wa pwani, ufukweni na kando ya mito, kama vile kupanda mikoko katika sehemu zilizojaa maji chumvi. Kupanda miti husaidia misitu kukua na kutunza mazingira. Kubadilisha mazao ya kilimo kutokana na wakati na wakati kunaweza kurutubisha ardhi. Hali hii isiwavunje moyo wajasiriamali, bali iwe ni fursa ya kubuni njia nyingine katika shughuli za ujasiriamali, kwani kila penye changamoto huwa pana fursa. Tubadilishe changamoto ziwe ni fursa. Hii ni awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Dr. Hussein Ali Mwinyi amejikita katika suala la kufufua au kufungua uchumi wa Zanzibar. Kila mtu ajitayarishe na aingie katika hii jahazi ya Nuhu. Hii jahazi ya Dr. Hussein, usije ukakaa nje ya jahazi, ingia jahazini. Uchumi Dr. Hussein ataufungua, utafunguka. Kwa hivyo atakayekaa nje ya jahazi ya Dr. Hussein atakosa sana sana. Kwa hivyo sote kwa pamoja tujumuike, tumtie nguvu rais wetu. Ana nia thabiti, nia njema kuona kwamba hasa wanawake wanapewa mikopo iliyokuwa na riba ndogo sana. Serikali ya Dr. Hussein itachukua dhamana. Kwa hivyo we mwanamke unataka kukopa, ilikuwa mpaka upeleke hata nyumba yako, au sio? Sasa hivi Dr. Hussein hataki, anajua kama mjasiriamali hana cha kupata dhamana. Kwa hivyo serikali itakuwa dhamana, wewe uchukue mkopo ukafanye biashara. Kinachotakiwa wewe ukishapewa mkopo ule urejeshe kwa wakati, na mkopo ule uutumie mahsusi kwa kazi iliyokusudiwa ili upate mafanikio mema. Kwa hivyo natoa wito kwa wanawake wote wajasiriamali, wakati ni huu. Kijua ndicho hichi, usipouanika utakula mbichi.
Shughuli hii kilele chake ni tarehe 8, lakini tayari serikali mkiunga mkono nyewe wenyewe wananchi wa madaraja mbalimbali mmeshashiriki katika shughuli nyingi kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 6. Kwa mfano kupanda miti, maonyesho haya na shughuli nyingine ambazo ziko kwenye ngazi tofauti. Maadhimisho ya siku hii huambatana na ujumbe kama ilivyo kila mwaka, na ujumbe wa mwaka huu ni zingatia usawa wa kijinsia ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa maisha endelevu Zanzibar.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wajasiriamali walioshiriki maonyesho haya ni kutoka katika wilaya zote za Unguja na Pemba, na tunawakilisha vikundi mbalimbali vinavyojihusisha na ushonaji, ufumaji wa nguo, utengenezaji wa vipodozi, usarifu wa mwani na mazao mengine ya bahari, utengenezaji wa sabuni, usindikaji wa mazao ya kilimo na biashara ndogo ndogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Haya yameandaliwa na kuratibiwa na Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia, Watoto kupitia Idara ya Jinsia, Watoto, na ni miongoni mwa maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani ambayo inatarajiwa kufikia kilele chake tarehe 8 Machi, ambapo ujumbe wa mwaka huu ni zingatia usawa wa kijinsia, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa maisha endelevu. Ujumbe huu unatugusa wajasiriamali moja kwa moja wakati tunapozalisha bidhaa zetu. Ujumbe huu unatuelimisha kwamba kuzingatia utunzaji wa mazingira kwa faida yetu na jamii kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kuishukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inayoongozwa na Rais Jemedari Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa jitihada kubwa zinazochukuliwa katika kutuandalia mazingira bora ya kufanya biashara zetu, ikiwemo kutupatia mafunzo, nyenzo na mahitaji ili tuweze kukidhi mahitaji ya huduma na bidhaa katika masoko ya ndani na nje. Pia tunaishukuru serikali kwa kutuandalia maonyesho ya mara kwa mara ambayo yanatusaidia kuzingatia kuzitangaza bidhaa zetu na kuweza kupata masoko, kukuza ujuzi na kusaidia kupata mahitaji yetu muhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na jitihada kubwa na mipango ya serikali yetu pamoja na watu binafsi, wajasiriamali wanawake wameweza kujiendeleza na kujiimarisha kiuchumi, jambo ambalo limewezesha familia kuimarika kwa kuwa na kipato na kuchangia katika kukuza pato la taifa. Mchango wa wajasiriamali wanawake ambao wamejikita zaidi katika sekta isiyo rasmi ikiwemo kilimo, kazi za mikono, biashara ndogo ndogo na kubwa, na unatoa huduma kwa jamii. Baadhi ya wajasiriamali wanawake tumeimarika na kujenga uthubutu wa kuhudhuria maonyesho ya kimataifa, kikanda, kitaifa, hali ambayo inasaidia kuimarisha soko la bidhaa zetu na kujikwamua kiuchumi. Tunaiomba serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar kuendelea kutusaidia kushiriki katika maonyesho kama haya kila yanapotokezea. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio tunayoyapata, bado tunakabiliwa na changamoto mbalimbali katika kuendeleza shughuli zetu, ikiwemo kukosekana kwa maeneo maalumu na yenye mashine za kisasa kwa ajili ya kuzalisha bidhaa zetu, kushindwa kumudu gharama za kuthibitisha ubora wa bidhaa, hali ambayo hutupelekea kukosa soko la uhakika. Wajasiriamali wengi tuna ujuzi mdogo wa biashara na mitaji, kukosa ufadhili wa kutusaidia kwenda kujifunza nchi za nje kama wenzetu wa fani nyingine wanavyopata fursa kama hizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wajasiriamali wanawake kwa niaba ya wajasiriamali wenzetu tunaiomba serikali kutujengea vituo katika wilaya vya kulelea na kukuza wajasiriamali vitakavyotusaidia kupata kwa huduma muhimu na maeneo ya uzalishaji. Pia tunaomba kuendelea kushirikishwa katika mambo mbalimbali kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya nchi. Tunaahidi kwamba tunaipenda serikali yetu sana na tutashirikiana kwa hali na mali. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho tunatoa shukrani zetu za dhati tena kwako wewe binafsi, wageni waalikwa na wote waliohudhuria uzinduzi huu. Tunaombea baraka tele katika ujenzi wa taifa na tunaomba Mwenyezi Mungu awarudishe na kuwafikisha majumbani mkiwa wazima na awasalimishe na kila balaa. Mwisho kabisa, si kwa ulazima, hili ni kutoka moyoni kwangu kwa niaba ya wajasiriamali wenzangu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba isiwe leo mwisho kutembelea wewe hapa ukanunua bidhaa hizi chache. Tunaomba utushajishe viongozi wengine wapite watunge mkono katika biashara zetu.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.